Msimu unaokuja. Lakini nachoweza kuwakaribisha wageni wangu katika studioni ambao karibu na mimi ni Abiba Khan ambaye ni afisa wa mipango. Ndio ndugu zetu wanatusaidia sisi kuweza kwenda nchi za ughaibuni kuweza kuboresha elimu ama kuweza kujiongezea elimu na mafunzo mengine. Alafu aliye karibu naye pale Dennis Kituku ambaye yeye ndio anafanya ule usajili wa wale ambao wanabahatika kuweza kuelekea, wanatoka kutoka kwa UNICEF kama sikosei, na tuko nao studioni. Na kabla kabisa Habiba kuweza kuzungumza, kwanza shirika lenu linajihusisha na vitu gani? Pengine kuweza kuzungumza. Unapozungumza UNICEF tunazungumzia nini?
Masomo ya Ulaya. Kupeleka wanafunzi waende wasome Ulaya, pengine UK, Canada, Australia. Yes.
Naam, na tunajua kwamba kwenda kupata masomo katika nchi hizo ni vigumu, huwa kuna ugumu wake. Nyinyi mnarahisisha vipi kwa mtu ambaye angependa kwenda kupata masomo?
Jambo la kwanza ni kule kuchagua ile shule. Kwa hivyo tunachofanya ni kusaidia wale wanafunzi kujua shule gani ambazo ni nzuri kwa zile course fulani, kwa sababu kila shule iko na ile strength yake ama ule uwezo wake. Kwa hivyo tunawasaidia kuchagua kile, kisha baada ya yale tunawasaidia kuapply katika zile shule, na baada ya hayo tuna apply visa, tunawasaidia kuapply visa zao.
Unaweza kuwa na visa ndo mtihani. Hapo ndo kuna shida nyingi, mtu anakata tamaa anasema hata sitaenda tena. Huwa mchango wenu mkubwa zaidi katika hii shughuli huwa ni ipi? Ni kwamba anakuja mnamuongoza njia peke yake anaendelea na shughuli zake, ama kuna ada ambayo lazima aje atoe ndio muweze kumsaidia ili kueleza vizuri ili Mkenya aweze kufaidika? Kuna hela tunatoa Habiba, ama mnatupa mwongozo alafu tunasonga mbele sisi wenyewe?
Hapana, tunawaongoza njia yote. So Dennis alieleza akasema from the beginning. So mwanafunzi akija akitafuta course, tunamtafutia course yenyewe, tunamtafutia shule. We guide you through the whole process. So hatukuachi mpaka upate visa, mpaka saa ile utasafiri kwenda Uingereza ama ni Ulaya kusoma. So tutakusaidia njia yote, na kwanza hatulipishi kabisa. Yeah, so we don't take money. Our service is actually free of charge.
Yeah.
Yeah.
How do you benefit? Mnafaidika vipi kama ni bure bilashi?
Walio tuajiri ni zile shule. Kwa hivyo wale ambao wanatufaidi ni zile shule ambazo tunafanyia kazi. Kwa hivyo mwanafunzi hatutozi ada yote katika kuapply shule ambazo tunafanya. Kwa hivyo zile shule ambazo anaenda ndiko tunapata faida.
Na hii huduma maana inaonekana kama ni kitu cha maana, amtozi hata ndururu ama shilingi, mnasaidia. Mbona kuna maeneo mengine katika Kenya ambayo watu hawajui kuhusu UNICEF? Maanake mnafanya kazi nzuri. Ni kwamba mmejibana tu Nairobi peke yake. Maanake na imani kama ingekuwa kaunti zote 47 zinajua mchango wenu, wengi wangekuja kuweza kupata usaidizi.
Hatuko Nairobi peke yake, I'd like to correct that. Tuko na ofisi pia Mombasa na Eldoret, tuna maofisi huko.
Eldoret.
Once in a while we normally go to Nakuru pia. We do have exhibitions that actually take place and we visit different parts of the countries to just enlighten students and invite Kenyans to come and find out exactly what we do.
Kwa ni kwamba zile ofisi zenu mnapokuwa mnaenda mnatoa tangazo kwamba mnakwenda kuwasaidia, ama kuna ofisi ambazo zinajulikana maeneo maalum?
Kuna ofisi zinazojulikana katika yale maeneo, na pia in addition to that tuko na si utembelea shule mingi katika maeneo tofauti ya Kenya. Kwa hivyo tuseme kama ni huko ambako nadhani hatujafika kabisa ni Northeastern, lakini zile maeneo zingine Western, almost all the counties tumefika, tunajulikana. Lakini ofisi Kenya ziko maeneo matatu: Nairobi, Mombasa na Eldoret.
Nairobi, Mombasa na Eldoret. Yeah. Habiba, ili ni nchi zipi ambazo, maanake mnasema kwamba mmeingia mikataba na zile shule. Ni nchi zipi zile ambazo na ni shule zipi ambazo mmeingia mikataba ambazo labda ukizizungumza hapa katika runinga anayefuatilia atasema kwamba anawatafuta, maanake hata mimi ningependa na ndoto ya kujiunga na chuo fulani?
Okay, so we work with institutions in the UK. We have over 100 institutions in the UK, Canada, US, Turkey, Cyprus, Malaysia as well, and Australia. So we have different, we also do Europe as well. So there's German and Spain. So if students are interested, those are the universities we have, but they can also easily go on our website to see which countries we actually work with. So we are spread out in terms of the countries.
Na akifika mnamsaidia akitoka hapa, akishafika shuleni mmeweza kuachana naye ama mnafuatilia? Maanake tumeona visa vya watu ambao wanapokuwa fika shule anahitaji usaidizi, hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Je, nyinyi ni kufanikisha tu safari yake ya kuelekea chuo kikuu ama bado mnafuatilia pia vile miendeleo yake anapokuwa chuo?
Tunafuatilia wanafunzi hasa wanapofika, huwa tunawalink na wale wanafunzi ambao wengine wamefika zile shule, alafu wao ndio watakuwa kama wazazi ama community yake ya kwanza.
Na baada ya hayo sisi hufuatilia na wale wanafunzi kujua kama wanafunzi wako sawa, kwa sababu tuna wanafunzi wengi ambao tunawapeleka vyuo alafu wanabadilisha vile vyuo, wanataka kwenda vyuo vingine ambavyo sisi tunafanya kazi nao. Ambacho labda mwenzangu haja mention ni tuna shule more than 400 globally, so hata kama kimoja hakifanyi tunawapeleka katika maeneo mengine.
Vyuo 400 barani Afrika pia
Yeah. Viwili South Africa.
viwili Afrika Kusini. Tuweze kulifafanua hili swala la visa kwa utaratibu wa jinsi mnavyowasaidia, maanake hapo ndo pana kitendawili. Tupelekeni hatua baada ya hatua, mnawasaidiaje mpaka kuhakikisha kwamba wameweza kupata visa?
Kwa wanafunzi wakija kwa ofisi, cha kwanza wanapatana na ule immigration officer ama counselor, ambaye jambo la kwanza ni kuwasaidia kujua zile documents anafaa kuwa nazo. Kisha akishajua zile documents ambazo anafaa kuwa nazo, tutamsaidia ili kuweza ku make sure that hizo documents ziko sawa. Kivipi? Kama ni hela, kuna zile countries ambazo zitataka kuwa na hela tuseme kama zimekuwa kwa bank statement kwa mwezi mmoja. Kuna countries zingine zinafaa kuwa kwa bank statement kwa miezi 3 ama 4. Kwa hivyo ile anapokuja mara ya kwanza tunamwelekeza kujua documents gani anafaa kubeba kwa wakati upi, na country gani inataka mwezi mmoja, country gani inataka miezi 3, country gani inataka mwaka mmoja. Kisha baada ya hayo atakuja kwa ofisi. Ile process ya kuapply ama kujaza zile form inakuwa ngumu sana sana kwa wanafunzi. Kwa hivyo tunafanya hiyo form, tunajaza hiyo form, alafu tunapanga zile documents. Kwa hivyo siku ambayo anakuwa anaenda kwa appointment, anabeba zile documents namna ambavyo zinafaa kuwa.
Ishawahi kutokea mtu akaenda akagonga mwamba, labda ametaka na mkajaribu na mwisho mkaona hii haikuwa bahati yake? Vipo visa vya wanafunzi ambao wanashindwa kuweza kupata visa na waka?
Yeah, we do have those cases sometimes, basically because maybe of the student's age and maybe documentation or how they went in and did their interviews and they didn't do perfectly, so they got a rejection. So normally we would still guide them. In that case, we'd either try and reapply, see where the mistake was and reapply for the student. If not, we will try a different institution or a different country where the student can be easily accepted.
Naam, ni swali la maana, lakini Habiba, nitakuuliza swali moja lingine la maana kwamba wanafunzi wengi wakienda katika hivi vyuo huwa anaweza toka na ndoto ya kwenda kusomea kitu fulani na akaenda kubadilisha, lakini nyinyi kwa sababu mmeingia maelewano na vile vyuo, huwa pia wanapokuja kwenu mnawasikiza wanavyotaka wao, ama nyinyi kama UNICEF pia mnaweza kumsaidia kwamba kama ni chuo hichi basi kitu kizuri cha kusomea katika chuo hiki uende ukasomea kitu fulani fulani. Mnawasaidia pia kwa ile career path yao, ama akija tu nyinyi mnamsaidia tu kufika pekee yake?
Nafikiria tunawazungumza na wanafunzi na wengi pia wanakuanga very young. So we have to be very careful. So we really listen to what our clients want and we actually normally try and really advise them, because you might want a school, but it's not suitable for you, or you might want one course, but that's not what you're really strong. You know? So we normally look at the student's strengths and weakness, as well as what they're really passionate about and what sort of environment they feel they'll thrive in better. So we'll consider all the factors as well as wazazi pia, kwa sababu unajua wazazi ndio wanalipa mwishowe. So lazima pia tuwasikize na tusikie mahitaji yao na uwezo yao imefika wapi. Then we'll now look for the university for that particular student.